Za kutatuliwa mara moja kwa tatizo la wanafunzi kusoma nje ya madarasa pamoja na uchakavu wa majengo katika shule ya msingi King'ongo, kata ya Saranga, manispaa ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Kazi ya ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa imeanza ambapo ujenzi wake unadaiwa utakamilika ndani ya wiki 2 zijazo na wanafunzi kuendelea na masomo. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu ana taarifa zaidi.
Hii ndiyo barabara kuu ambayo ni mbovu ya kwenda na kutoka katika shule ya msingi King'ongo yenye wanafunzi 2500 na vyumba 9 vya madarasa, ambayo ni miongoni mwa shule inayokabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uchache wa vyumba vya madarasa, ofisi za walimu wanaolazimika kufanyia kazi zao nje ya ofisi ya madarasa na idadi kubwa ya wanafunzi ndani ya darasa moja hadi wengine kukaa chini. Na afisa elimu msingi manispaa ya Ubungo Mwalimu Abduli Buheti anataja sababu ya changamoto hizo.
Wanasoma. Swala la miundombinu uchache ni kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi ya wazazi kuitikia mwito wa Mheshimiwa Rais wa kupeleka watoto madarasani. Na kwa mfano tu shule hii hapa ya King'ongo mpaka sasa hivi tumeshaandikisha wanafunzi wa darasa la kwanza 324 na zoezi linaendelea mpaka tarehe 31 mwezi wa 3. Kwa hiyo muda huo ukifika tunatarajia kuwa na zaidi ya wanafunzi 400.
Kazi ya uchimbaji wa msingi kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa vitakavyogharimu shilingi milioni 160 ikiendelea, Meya wa manispaa ya Ubungo Mheshimiwa Jafari Nyaigesha anasema wanalazimika kulala shuleni hapo ili kuhakikisha lengo la ujenzi linafikiwa kwa wakati.
Na zege tushaanza kumwaga, nadhani nimeona huko juu mashine zote, matio zote zipo, kwa sababu chini ya mkurugenzi wa manispaa fedha zipo, kila kitu kipo. Kwa hiyo tuko kazini. Mimi kama mstahiki meya binafsi nimelala hapa. Kwa hiyo ni wahalifu tu kwamba tunaendelea na kazi na muda mfupi ujao utaanza kunyanyua kuta za tofali. Kwa hiyo kazi yetu kubwa hatuna zaidi ya kusema ni kuona madarasa yamesimama na wanafunzi wako darasani.
Hapa. Na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais hili linatatuliwa haraka iwezekanavyo. Madarasa 8 yanapanda na kwa kasi kubwa, makandarasi wako, mafundi wako, na shule ya King'ongo itakuwa mpya.
Wakati utekelezaji wa agizo hilo la Rais Dr. John Magufuli likiendelea kutekelezwa, baadhi ya wazazi na walezi wamesema.
Mimi inayoshughulikiwa sasa ndio changamoto yangu ya kwanza ambacho nilichokuwa nahitaji ndio hiki cha ujenzi wa madarasa hayo, kwa sababu darasa moja lilikuwa linabeba watoto 300. Sasa 300 watasomaje kwa darasa hilo moja? Alafu madarasa yalikuwa 10, matatu hayaingiliki, ya tatu hayaingiliki, yaliyobaki ndio wanafunzi wanajikongoja. Sasa darasa moja watoto 300 kwa kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nashukuru hatua aliyochukua Rais ili hayo madarasa yajengwe.
Pamoja na mambo mengine ambayo viongozi wa manispaa ya Ubungo wamezungumzia, wamewahakikishia wananchi na wakazi wa maeneo haya ya Ubungo kwamba majengo ya shule hii yatakamilika muda mfupi.